Usije ukadanganyika mbeleni ukaja ukawakimbia hawa. Kawaida ya wasanii akishakuwa mkubwa anataka kutoka. Hilo naomba nikwambie, usije ukadanganyika mbele ukashika. Tunajua utakuwa mkubwa Afrika na nyimbo yako itakuwa kubwa, usije ukadanganyika ukawakimbia. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Leo Masauti Entertainment inataka kukutambulisha kama msanii wao mmojawapo. Usiote mabawa kichwa ukatutoka, ukatukimbia. Utafanya vizuri, lakini ukiwa kwenye timu utafanya vizuri zaidi. Na Mheshimiwa CEO wa Masauti Bwana Fasi Masauti, na kama kijana ataridhia kutoka mwenyewe mbeleni, naomba msimtoze hela. Na kuomba kabisa, sisi ni Watanzania wazalendo, tuibue vijana wengine tuwapeleke mbele. Endapo mbeleni atasema nataka kutoka, usitoze senti tano. Nenda kawaimbie Watanzania. Sipendi hilo litokee, lakini endapo litajitokeza, ona ukorofi wa waandishi wa habari, ona ukorofi wao. Kwa hiyo endapo itatokea, sitapenda kitokee, endapo itatokea, basi nenda kawaimbie Watanzania, kalete ushindani wa kweli. Asante sana.
Samahani kama hujamaliza hapo, nilikuwa ndugu waandishi wa habari, ndugu DC, ndugu Dr. Kumbuka na wote tuliohapa hapa. Nilikuwa nasema ameongelea swala la BASATA, ameongelea swala la, ukiongelea BASATA unaigusa pia COSOTA, si ndio? Mimi kwenye nyimbo zangu mbili, Lete Pombe na ya Mapalajazi na bado ambao nimefanya na Mapalajazi, nimepata tuzo ambayo inaendana na hela. Nimepata hela, nimepata 1,400,000.
Nyingi.
Ni nyingi mno kwa muda mfupi tu. So kama ulivyomsihi ndugu yangu Masile, peleka nyimbo, jiandikishe. Tanzania sasa hivi kwenye swala la sanaa imelipa kipaumbele sana. Umeona? Utofauti ambao unatokea kwa sasa hivi ni sisi wasanii. Sisi wasanii hatupendani. Umeona? Sisi wasanii ni azi kwamba mwenzio akiwa anajenga nyumba nzuri, wakati wewe una chumba kimoja, unakuwa unakaza au unamuonea, unakunja. Mwenzio akinunua gari, wewe una hata baiskeli unakunja, wakati gari itakusaidia pindi ambapo labda mtoto wako, mke wako tazidiwa, bwana jirani ndiye anakusaidia. Kwa namna moja au nyingine, hebu Watanzania tuache hizo mambo. Eti Watanzania, sorry, wanamuziki, wasanii, tuache hizo mambo, kwa sababu kila mtu Mungu anampa riziki yake kulingana na wakati wake na kulingana na kipaji chake.
Wasanii
Umeona? Wewe unaponikunjia mimi, hujui ni Mungu kanifungulia nini huko mbeleni. Ndio kinachotusumbua wanamuziki na wasanii kwa ujumla, lakini serikali kama serikali imetuandalia misingi mizuri na ambao kwa sasa tunaiona ni misingi mizuri tangu mziki uanzishwe. Ukiachana na awamu sasa hivi ya sita hii, ushawahi kusikiaga miraba? Ndio imetokea sasa. Ni wakati mzuri wa sisi kuwa wamoja na kutengeneza vitu vizuri, ili miraba inayotolewa hapa kesho na kesho kutwa, kama ulipewa 600,000 uje kupata milioni 20. Nafikiri yangu ni hayo tu.
kabisa, tusije tukakuona unaenda kwenye media unaanza kulalamika sijapewa miraba. Peleka nyimbo yako kajisajili. Usianze kulalamika oh, tuzo. Usizikimbie tuzo. Msanii mkubwa hakimbii tuzo. Hata ukiambiwa unashindanishwa na mtaa kwa mtaa, shindana. Si unajiamini kwa product yako, kazi yako, shindana. Sehemu jamani, leteni nyimbo zenu mzisajili, peleka nyimbo kama serikali imejitoa. Na pia napenda nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana katibu mkuu ndugu yangu Dr. Abbas. Kiukweli sekta ya mziki naweza nikasema ameipendelea kwa kiasi kikubwa sana. Mmeona tamasha lilofanyika Dodoma, Serengeti Festival. Tamasha limefana kubwa kweli kweli, wasanii wamelipwa pesa, wameonyesha uwezo wao, wameonyesha kazi zao. Sasa wewe na timu yako na lebo yako, sio unakaa nyuma unanungunika, unaambiwa njoo hutaki, tukufate nyumbani. Mdogo wangu ukiitwa toka. Nyimbo kasajili tuzijue.
Huwezi kusema nyimbo unapiga na watu wako mtaani unasema nyimbo zako zinapendwa. Ajili zipigwe kwenye maredio ya watu. Mrabaa utapewa baada ya nyimbo yako kuchezwa kwenye redio na mabaa na masehemu makubwa, ndio utapata mrabaa. Kama nyimbo unacheza wewe mwenyewe na watu wako, huwezi kupata mrabaa. Na kusisitiza, nenda kasajili nyimbo zako, serikali ipo, nenda kashindane kwenye tuzo, ukikosa tukuzomee, ukipata tukufurahie, ama sivyo? Ndio msanii anapimwa kigezo hicho, hapimwi kwa kitu kingine msanii. Sisi tupo tunaujua mziki, mimi najua mziki, niko hapa kwa sababu naujua mziki. Hakuna msanii ambaye asiomba ushauri kwangu. Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi, anaomba ushauri kwangu. Bwana MWIJAKU, nina hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe, hii nifanye, anaomba ushauri kwangu. Namwambia hii toa, hii usitoe, hii namshauri, kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu. Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chati na MWIJAKU, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia, naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, namshauri. Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako, nipigie, niandikie message. Kama sipokei niandikie message, kwa sababu hata mwenzi yule anapiga simu muda mwingine sipokei, na kwenye shughuli zangu, anaandika message na ijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye muziki, nimekaa THT miaka 8, nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba. Kwa unaujua muziki. Nimeishi na watu wanaojua muziki, wanaandika, nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila muziki na ujua. Ndio maana ninapokuja niliposikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii. Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya? Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza nyinyi, huyu ana produce mwenyewe, anafanya mixing ya muziki, ama nimekosea?
Kila kitu.
Maana yake kila kitu anajua na anaandika, anaimba, utampata wapi? Hii ni full package. Nimekaa miaka 8 THT kama lebo kubwa ya muziki Tanzania inayofahamika. Hatukuwahi kupata product ya kauli yako, ya sample yako. Watu wengi ataimba, ataandika, atatafuta mtu fulani, bwana njoo nifanye mixing, njoo nifanye, lakini full package unaipata hapa. Kwa hiyo nenda kawasaidie wanamuziki, watu maarufu kujua muziki ukoje. Kuna mtu maarufu na mwanamuziki, huyu ni full package mwanamuziki. Tusipepese maneno, tunapata mwanamuziki, na kama yote atakayekubali kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato. Kama kuna mwanamuziki au mtu maarufu anataka kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato. Aeke, tuweke nyimbo kwa nyimbo, lyrics kwa lyrics, mdomo kwa mdomo, asimame. Hakuna. Mimi nipo, simu yangu iko wazi muda wote. Niandikie message ukiona sijapokea, kwa sababu na mambo mengi, niandikie message kama wenzio wanavyoniandikia message. Nitakujibu jioni. Nitakwambia hiki fanya, hiki usifanye. Niko kwa sababu ya wasanii. Hakuna msanii yote mnayejua nini hapa maarufu mkubwa asiyotaka mawasiliano na mimi. Hakuna. Kwa sababu wanajua kupitia MWIJAKU, kwa sababu wameishi kwenye muziki, lazima niwasiliane nao. Bwana Fasi, umefanya jambo zuri. Kwanza kunikaribisha kwenye lebo yako. Kuna lebo kubwa wanatamani kuona mimi, lakini mimi nafanya kazi kwa kuangalia hawa wana malengo ya muziki. Asanteni sana.
Jamani, tumemsikia DC ametupa mawazo yake, nafikiri ametoa madini so far. DC always waga unatoaga madini, nikupongeze kwenye hilo na always always unatoaga madini.
Kawaida yangu degree 2 hapa zimekaa. Mimi ukusanya watu 20.
Nafikiri nimkaribishe ndugu yangu hapa Dr. Kumbuka, nafikiri mnamjua.
Asogea hapa.
Yeah.
Tena wewe kumbuka, juzi umesema nina mkataba miezi 3.
Nafikiri
Njoo ukae kabisa.
Utafanya nimpigie Diamond hapa nimuulize mkataba wangu wa muda gani?
usiwe kama mwanamke malaka unalia, tulia. Tuko kwenye place.
Mkataba miaka hii 3.
Haya.
Huyu angekaa hapa sasa.
Hapa Mponenga na DC ndio pazuri kwa sababu
Sikaa sasa jirani, sikiza mtu anazungumza, mseke kikao kingine huko, masauti vipi?
habari za mchana ndugu waandishi wa habari, Crew nzima ambazo ziko hapa Masauti Entertainment. Mimi maarufu kama Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu. Kwanza niwashukuru kwa kuja kujumuika na sisi kwa hiki ambacho crew nzima ya Masauti imetuitia. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi, nikushukuru sana manager Masauti, unajitoa sana kwa watu, una moyo wa kipekee na kila mtu anakifahamu. Unapenda kila mtu aweze kufika sehemu naye pia jipambanue au jipambanie pia kwa kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hiki, na ipo siku hata maandiko alisema kila mtumainie Bwana kama mlima Sayuni. Ehe. Ipo siku Masauti hiki ambacho unakifanya, na hapo ulipofika kwa ukubwa wako tangu ulipoanza mwenyewe umesimama mpaka sasa hivi ukasema pana tutoe zao sasa ndani ya Masauti Entertainment. Masile amefika, amekuja, wananchi wamekupokea. Nikupongeze sana na nikuambie tu kwamba umeweza, umeweza, umeweza tena. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza Masile. Umeonyesha kile ambacho unacho. Kuna kufanya na mwingine kusema kwamba nataka nionekane tu hivi. Wengine kuna wanafanya muziki atakaonekane tu kwamba yeye atafuta kiki za mitandaoni na yeye anapata followers. Lakini wewe una ile kitu ambacho unacho moyoni kwamba unachokifanya mnakidhamiria. Kwa hiyo nikupongeze, kitu kizuri. Lakini pia kupongeza kupata watu kama sisi ambao tunakusupport na tumesupport Masauti Entertainment. Niko na ndugu yangu DC Kidunyu hapa MWIJAKU. Kuhakikisha watu wameacha shughuli zao, lakini wamekuja kusupport ili hakika kwamba tunatambua na tunaona nguvu kubwa ambayo ipo ndani ya Masauti Entertainment. Mimi nikushukuru bwana, umeongea vitu vizuri MWIJAKU.
Nashukuru sana.
Umeongea vitu vizuri, vitu vya kujenga, si vya kubomoa. Kikubwa mimi ninachotaka kukuongezea, usilewe sifa. Sawa, usilewe sifa. Unaona miruzi mingi kizidi inamfukuza mbwa. Usilewe sifa na usijione tayari wewe umeshiba. Kila siku jione wewe una njaa, ili kila siku uweze kujua njaa yako, shibe yako isionekane, njaa yako ndio inatawala. Kwa na pia umepata watu wa kusupport Masauti. Ukisema Masauti unazungumzia kitu kikubwa, entertainment kubwa. Masauti ana power tofauti unavyofikiria. Kuna watu na meneja wao tunaona kwa wananoa zao za kwenda Msanga za 5,000 5,000 asubuhi. Unaona vizuri, lakini umepata watu management ambao tayari.